Shida sasa.
Isho sana tu, asante sana kwa Alobo Vibes TV. Ukisikia amepiga tena, yani ujue mwana kashapiga akapiga nyingine bwana. Hapa tupo kwenye sherehe fulani vya mwanetu ambaye ni Job Business, ameweza kuoa. Ya, ameweza kujichukulia jiko. Sema nini, ameaga chama cha mabachela bila kutuaga. Anyway, niko na DKDT DT aka Director Tolo ameweza kufanya maunyama yake tena. Tumeweza kuiona clip ya mdogo wetu, kichupa kimetulia. Tolo, mambo vipi?
Ah, safi brother.
Kama kawis kama dawi, unyama mwingi.
Mshukuru Mwenyezi Mungu sana.
Project nilisikia inapelekwa kwa Hanscana, but nimekuja kuona TD pale imehusika.
Of course, nafikiri ile kazi ilikuwa ni kwa madhumuni ya Director Tolo kwa sababu walinichiki mapema sana kabla hata haijamalizika iko lafu. Niliitwa ofisini kwao pale nikasikilize kazi. Nikasikiliza nikasema hii ni kazi kubwa. Kwa hiyo nitaomba tu nafasi tusiwe na tusikurupuke. Kwa hiyo mnipe muda mzuri nitengeneze idea na nini. Wakanisikiliza kwa sababu ile idea ilichukua muda mrefu sana kutengeneza. Kwa sababu ile ilikuwa ni story ambayo inatakiwa ieleweke kama ilivyokuwa enda sawa. Lakini namshukuru Mungu nimetengeneza, sikuchukua muda mrefu sana. Kama wiki mbili nilikuwa nishamaliza kwa sababu sikutaka haraka. Wiki mbili nikawapangia kila kitu, tukawatafuta watu ambao watashiriki, tukawapata, tukasafiri kwenda kutafuta location tukazipata. Tukapanga siku tukaenda kufanya.
Alright. Changamoto kubwa sana iliyohusika kwenye chupa letu ilikuwa ni changamoto gani? Maana chupa limechukua muda sana kutoka, kiasi kwamba mpaka watu wakasema mbona audio inakwenda viral kuliko video, lakini sasa hivi tukicheki tuna cake zaidi ya 87 sasa hivi kwenye mtandao wa YouTube. Hii changamoto labda ilikuwa ni nini?
Kwenye kutoa wimbo changamoto nafikiri ilikuwa ni kwenye upande wa producer. Speed Beat alikuwa na amefeli kidogo kwa sababu aliniambia kwamba kuna mshikaji anataka aingize kinani gita mle ndani kwenye ile kazi. Ukisikia kama mwisho mwisho kuna gita pale. Kwa hiyo aliniambia mimi siwezi nikachia hii kazi kwa sababu ilitakiwa kazi iachiwe kabla ya mwisho wa mwaka. Lakini huyo mshikaji alikuwa anazingua zingua nini na Speed akasema mimi sitakuwa na uharaka sana, nitamsubiri mpaka mshikaji aje. Kwa hiyo mshikaji alipofika ndo ikawa tumemaliza. Alipomaliza kumix akanipigia simu kidogo na mimi nilikuwa nishakuwa na mambo mengine. Nikamwambia nivumilie kidogo sasa hivi kidogo mambo ni mambo mengi. Akasema basi sio mbaya, lakini cha msingi cha kuzingatia hapo usichelewe sasa. Mimi nikasema basi poa, haina noma. Nikawapatia muda ambao watakuja kuchukua kazi yao, lakini akasema huo muda ni mwingi sana. Nikasema basi mimi nimebanwa, naomba msikilize. Akaniambia no, tunakuomba sana tujitahidi sana hii kazi itoke kabla hizo huo muda unazungumza. Nikasema basi haina noma. Nikapanga mambo yangu, nikafanya kazi usiku na mchana, nikapumzika kama siku mbili, nikaifanya kazi. Ndani ya siku 4 nikawa nimemaliza kazi. Yeah.
Alright. Ukipita kushoto, ukipita kulia, sasa hivi ni kila mtu niepushie, niepushie. Wewe unahisi ni kitu gani ambacho kimesababisha dogo aje na utofauti huu ukilinganisha na amekuja nitatokaje? Why dogo anakwenda kwenye mitindo ya kulia zaidi sana?
Of course nafikiri ni uhalisia wa maisha yake aliyopitia. Unajua dogo kila mtu anaona, kila mtu anamjua kwamba dogo alipita kwenye mazingira ya namna gani. Kwa hiyo alikuwa na kila sababu, alikuwa hana sababu za kuanza kuimba upumbavu sasa hivi, bali atakiwa azungumzie kabisa uhalisia wa maisha yake. Nafikiri yale maisha anayopitia dogo kwenye muziki wake anaofanya, mimi nawahakikishia kwamba ni maisha yake halisi anakuwa anaishi kwenye aliyokuwa anaishi hapo awali. Kwa hiyo alikuwa na kila sababu za kuimba ya zile nyimbo za design vile. Na ukiangalia maisha yake alikuwa yalimfundisha mambo mengi sana, na ukiangalia kila akiimba kuhusiana na maisha yake anakuwa anaenda viral sana. Nafikiri Mungu alikuwa na sababu za kumfanya apitie hayo maisha. Yeah.
Alright, shout out sana kwako, lakini nilitaka kujua budget ya lile chupa imecost bei gani?
Ile budget kiukweli, unajua blaza, video sio masiala mwanangu. Kiukweli video ukiangalia tulisafiri, tulikodi magari, tulikodi watu, tuliwasafirisha watu. Nafikiri ilikuwa ni pesa ndefu sana kivile. Yeah, of course, yeah.
Labda nyuma pazia udhamini alikuwa nani pale?
Udhamini walikuwa ni wale wale. Sasa nikajua sababu nilivyoandika bajeti zangu, alikuja Brother Spedi peke yake, maana wengine nafikiri walikuwa wako busy. Tukaenda na Spedi nikawa namuelekeza na nini, lakini siwezi nikajua kwamba ilicost kiasi gani. Lakini nafikiri kwenye upande wa budget siwezi kuzungumza, lakini nafikiri budget ilikuwa ni kubwa. Lakini alikuja Spedi peke yake, lakini kwenye swala la kumdhaminia walikuwa nyuma pazia, siwezi nikajua ni wakina nani. Yeah.
Tunasema mwaka umekwenda kuanza vizuri sana kwako TD. Mimi napenda kuita TD kufuatana na ile logo ambayo umeweka pale. Logo kali sana, imetisha sana pale mwisho, yani utafikiri director Kenny fulani hivi. Mimi nataka kujua mwaka huu kwako, nje na chupa la Founder kulitendea haki namna ile, chupa lingine ambalo litakalofuata unahisi kwamba litafunika kiasi gani?
Of course, yeah. Yaani mimi kiukweli ni machupa yote. Kwa sababu sasa hivi sina stress. Sasa hivi ni hakuna masuala ya kujiingiza kwenye mahusiano.
Sasa hivi ni muda nimejiwekeza sana kwenye masuala ya kazi. Kwa hiyo kila mmoja atapata chupa kubwa. Yeyote atakayekuja kufanya kazi na Director Tolo, mimi naamini sitomwangusha. Sasa hivi kichwa kimetulia, kila mambo mengi ya mwaka jana ndo nimeyafuta. Yeah, of course, yeah.
Right. Neno moja kwa mashabiki zako ili tuweze kumaliza kipindi chetu.
Kiukweli ni kwamba nimebadilisha logo, wakiona logo tofauti TD kama ulivyozungumza, wasije wakasema mbona kama sio yule tuliomzoea. Nafikiri logo ni ile ile, ni mshikaji ni mwenyewe, ni Director Tolo, ni mimi mwenyewe. Kwa hiyo nimeamua kuchange logo kulingana na karne tunavyoenda. Malalamiko yalikuwa ni mengi kwamba kazi kubwa, lakini tunataka sasa mabadiliko kwenye logo. Nikasema sio ngoja niwasikize, nikatengeneza logo ya kwanza, nikaweka pale status, wakasema hiyo bado haijakaa. Nikatengeneza nani ya pili, nikaomba mashauri kwa wana, wakajaribu kunishauria kidogo, nikapata idea. Namshukuru Brother Spedi, alisimamia sana swala langu la kutengenezwa kwa ile logo. Na kwa hivyo tunataka niwaambie watu kwamba ile logo ni logo yangu mimi kabisa, Director Tolo. Utakapoiona popote pale ujue kwamba nimehusika mimi kivyovyote vile. Yeah, of course.
Much love sana. Asante sana kwa time yako.
Nashukuru pia nataka chomba tu tuendelee kusupport vijana wetu, tumsupport founder, tusishie hapa. Tujaribu kushare nyimbo yake ili tuangalie na sisi tunaweza tukafikia wapi. Nafikiri nini hivyo mwanangu.
Bumba wanauni wote, wauni wote au wanauni wote. Right, chukulia hiyo hiyo. Wauni wote huwa wanapoa kwa Rose Company. Nguo kali tunazipata pale, nywele kali za bimdada tunazipata pale. Alafu pia msimu wa Valentine Day, hakikisha bwana King Queen nini unazipata kupitia Rose Company. Mimi niite Mr 911 cha upole nyuma ya kamera kama ilivyo ada, kama ilivyo ada. Shout out sana to you my man. Nakupenda sana wewe ambaye umesha subscribe na wewe ambaye umefungua link hii. Sina la ziada, leo ni Jumapili, siwezi kuacha na neno kubwa sana. Na kuacha na neno moja dogo tu. Hakikisha ukiondoka kanisani usimwache Mungu bana. Hata kama wewe ni Mnyamwezi kiasi gani, unapiga fimbo mtaani kiasi gani, kumbuke Mungu. Bye bye.